Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika kizuri siku zote hakikosi kasoro, ambapo tunaona Tiffah Dangote ameweza leo ni siku yake ya kuzaliwa, ni siku nzuri sana kwake. Tunaweza kusema happy birthday Tiffah Dangote. Sasa kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii bwana, nimekuja kupata taarifa kwamba Tiffah, kuna watu ambao, kuna jamaa mmoja ambaye ameweza kumcrush Zari kwa the way ambavyo amemvalisha nguo Tiffah. Ngoja nikusomee kitu alichokiandika huyu jamaa na utaweza kushangazwa na jinsi ambavyo ameweza kuandika. Na kitu hichi kikweli kinaonekana kabisa kwamba kama anamkosoa Zari the way ambavyo amemvalisha binti yake. Akaandika hivi kwamba anayemvalisha huyu mtoto Mungu amsamehe. Hilo gauni mbona mshono unatia huruma? Chini liko sawa, huko juu sasa hatari. Akaweka emoji pale kama ya kuhuzunika. Sasa hii ni comment ambayo imeonekana ku trend this morning. Naweza kusema asubuhi hii hapa imeweza ku trend sana hii comment ya huyu bidada ambaye ameweza kuandika kwamba aliyemvalisha huyu mtoto Mungu aweze kumsamehe, manake hajapendeza. Sasa Team Zari wakaja na hasira, wakaja na maneno kweli kweli, wakasema wameanza hii weekend itakuwa ndefu sana. Wameshaanza. Yani wameshaanza, kwa hiyo weekend itakuwa ni ndefu sana. Msema hiyo nguo ina kasoro gani? Ila wivu utawaua. Mwingine anasema sana kisa mtoto wa Zari si wazae wao jamani. Msema ni wivu, watapata viungulia sana. Msema I dealt with that. Mwingine akasema mtu mzima unaanza kumjaji mtoto mdogo kalime huko. Msema nalitawachoma ndio mwanzo tuanza weekend, au sio? Kwa weekend tunaanza namna hiyo. Msema mwingine akasema the best day hasn't started yet and they are already panicking. Let them get ready to be admitted into ICU. Kwamba the birthday hasn't started, kwamba birthday bado haijaanza na wanaanza kupanic. Kwa hiyo twende tukawataarifu au tukawapeleke kule ICU. Mwingine akasema hiyo nguo ina kasoro gani jamani? Makasiriko tu. Mwingine akasema mtu mzima anajadili gauni la mtoto jamani. Hebu kule aende akajadili mambo ya tozo zimezidi. Au sio? Kwamba mambo ya kujadili nguo za watoto na hebu aende akazungumzia mambo ya tozo, kwa hiyo achane na hizi mambo. Mwingine jealousy people wanataka watu wange wicked people. Hatuna time now. Leo ni siku nzuri ya T, she looks so beautiful. Mwingine akasema mama T kiboko yao, yani Zari ambaye ni mama yake Tiffah kiboko yao. Mwingine akasema katumwa huyo panya. Anyway, mwingine akasema birthday princess Tiffah, enjoy your day. Mwingine akasema peleke upumbavu wake huko akavalishe mtoto wake, kwani huyu ni wake au sio? Yani akimjibu shabiki kwamba huyu mtoto sio wake. Mwingine akasema uwivu ni ugonjwa walai. Mwingine akasema they are frustrated, yani wamechanganyikiwa. Mwingine anasema wameanza lakini tutaenda nao tu hao wavimba macho. Mwingine anasema wivu za mama wadogo, yani ni wivu za mama wadogo. Maana pengine labda ni shabiki wa mama zake wadogo Tiffah Dangote. Mwingine anasema let them start, it will pain them, kwamba waache waanze itawauma. Ukute mwenyewe kuvaa hajui, anakosoa tu watoto wa watu. Mwingine anasema mahaters wa shamba. Amesema yani washaona gauni ya T huko juu na sisi wote tumeona tu wamekaa. This is not witchcraft in jealous over 6 years old. What do we call it then? Kwamba jamani mtu anamuonea wivu mtoto wa miaka 6. Hii tunahitaji jamani. Amesema kwani huyu anaumia nini? Maana si basi kwa makasiriko haya. Amesema T anavalishwa vizuri tu kitoto tu. Kuna mavazi ya mtoto na kuna mavazi ya Uswahili. Let's kid T anavaa vizuri tena anavaa kizungu, havalishwi Kiswahili. Yani havalishwi Kiswahili kama wengine. Amesema let jealous kill them. We are celebrating our princess 6th birthday. We don't have time to waste. Happy, happy long weekend Tiffah, and happy birthday. Mkisema we know who sent her.
Pugi. Du, hatari sana jamani, hili jina siwezi kulitamka, lakini ni jina baya sana. Amesema they gonna diarrhea for the rest of the month. Papa said he will be attending the party and that where it hurts the most. We understand your pain, team home wreckers and rebounders. Manake kwamba watakuja kualisha kwamba Diamond ametangaza atahudhuria sherehe hiyo na itawauma sana, au sio? Team Hamisa na team Tanasha. Mwingine sasa sidhani kama hata anajua kuwa kuvaa sisi kuvalishwa apeleke. Anyway, msema Joyce, you are jealous woman, you even it kill someone, go and dress yours better, don't you have yours, kwamba wewe huna ya kwako. Haya, mwingine comment ya mwisho ningependa kuisoma, mmoja akisema jealous and the witches have started, may Allah protect Zari kids from Husda. Hao ni team Zari. Sasa tunaelekea kwa wale wadaku na wadau mbalimbali ambao pia story kama hizi haziwapiti, na mimi niko hapa kukuhabarisha na pia kukuchambulia ni namna gani ambacho au ni kipi ambacho wanakimaanisha kupitia kurasa zao za Instagram. As you know kwamba Tiffah leo ni siku yake kuzaliwa, na pia hawakosagi watu kama hawa kuweza kuponda kuhusiana na issue nzima. Naona sasa hivi ni asubuhi, pengine hawajafungua comment, hawajaposti kitu chochote. Nimeenda kwa Kalima Story, nimeangalia hamna kitu chochote. Naingia kwa Jema Udaku na pia nikiangalia naona hakuna kitu chochote. Kwa hiyo inawezekana pengine labda baadaye wakaja wakazungumzia, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafuatilia habari za Zari na vitu kama hivyo. Na hata pia Mange Kimambi naye pia hajaposti chochote kuhusiana na issue nzima ya mtoto wa Diamond, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo all in all ni kwamba Tiffah leo ni siku yake ya kuzaliwa na Diamond ametangaza atakuwepo pale SA, atakuwa pale ana attend sherehe hiyo ya birthday party ya mwanae, na pia hiki kitakuwa ni kitu kizuri sana kuona Papa akiungana na Tiffah, Zari pamoja na Nillan wakiwa wanasherehekea miaka 6 ya kuzaliwa ya Tiffah Dangote. Na tunaona hata naye pia Zari naye pia ameweza kuposti mwanae na kusema kwamba huyu ndio mrembo kuliko wote kule Tanzania. Sasa pengine inawezekana anataka kununua ugomvi kwa Wema Sepetu, na najua kabisa Wema Sepetu na Zari hawaelewani miaka mingi sana. Kwa hiyo all in all, wewe kama shabiki unazungumzaje kuhusiana na hii comment ya huyu Joyce ambaye anasema kwamba bwana wewe, yani anazungumza kwamba huyu Zari amemvalisha vibaya Tiffah, na kule chini kuko vizuri, lakini kule juu wameharibu sana, na haikutakiwa iwe hivyo. Ilitakiwa kule chini kule juu yani inazungumza kwanza kiuno kuelekea juu, lakini kule chini gauni liko vizuri kabisa, lakini kule juu wamezingua. Sasa sijajua je, wewe katika maoni yako ili gauni la Tiffah zuri au baya? Je, Zari kazingua au kapatia? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.